Sababu laptop ni kitu ambacho mtu anaweza katembea nacho, lakini hii itabaki ofisini. Hata leo ukitoka kazini, mwingine akiingia ataitumia. Kwa hiyo tunaomba kwa niaba ya kikundi cha TARIME Nguvu Moja mpokee msaada wetu wa kompyuta ili muweze kuwafundisha watoto. Lakini pia tunawashukuru kwa sababu kujitolea kwenu na uwezo wa kuwa na watoto walemavu.
Tunawakabidhi hawa watoto kompyuta kwa ajili ya kuwasaidia plani ambazo tulizianzisha, na baada ya hapo walimu wetu, mtu mwingine mtakayemkuta hapo, tumeshatengeneza msingi, tutashirikiana naye. Mungu awabariki sana.
Ili aweze kusema jambo kwa ufupi, tuendelee na mambo mengine.
Kashinje ni mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi Magufuli, shule inayotoa huduma kwa wanafunzi wenye ulemavu. Binafsi kwa siku ya leo pamoja na walimu wenzangu tuliohudhuria hapa na baadhi ya wanafunzi waliowakilisha wanafunzi wengine kwa idadi ndogo, tunashukuru kwa hivi mlichotusaidia ninyi kama TARIME Nguvu Moja. Mmetupa laptop, mmetupa kompyuta desktop, kompyuta ya mezani itatusaidia sana katika shughuli zetu za hapo shuleni, kwa maana kujifunza na kufundishia, na kuzingatiwa sasa hivi somo la TEHAMA linapewa kipaumbele sana serikali yetu. Hii italeta motisha kwa wanafunzi kuwa na hamu ya kujifunza masuala ya TEHAMA katika ngazi za msingi na ngazi za baadaye. Lakini pia kwa sababu ya ulemavu tofauti tofauti, kuna njia changamshi nyingi ambazo zinapatikana kwa njia ya video na kadhalika. Tutatumia hii kompyuta mezani kuwafundishia somo la sayansi katika darasa la 5, kuna mada inaitwa mawasiliano, lakini darasa la 6 kuna internet na kadhalika. Tutapata njia rahisi zaidi ya kuwafundisha na watoto waelewe. Tunaiomba jamii isiwafiche watoto, iwalete shuleni. Shule ya msingi Magufuli ni shule salama kwa watoto wenye ulemavu wa aina yoyote, kwani wanapokuja hapa wanafundishwa stadi za darasani, pia wanafundishwa stadi za kujimudu wenyewe. Hii itapelekea watoto hawa kwanza kujimudu wenyewe, kujitambua, kupata haki yao ya kielimu, lakini pia kujimudu na kujitegemea, kuliko kama wangebaki tu nyumbani na kufichwa, wanaendelea kuwa tegemezi kwa ndugu zao, kwa jamii zao, pamoja na familia zao kwa ujumla. Bado kuna baadhi ya changamoto ambazo zipo, ambazo tunaamini kabisa serikali haiwezi kufanya kila kitu. Tunaomba wadau wengine sasa, kama TARIME Nguvu Moja na wadau wengine tunawaalika kupitia jukwaa hili kuja kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuwezesha miundombinu. Na kwa mfano tuna upungufu pia wa madarasa, pamoja na kuwa na madarasa 7, lakini bado tuna upungufu wa madarasa kadhaa, lakini pia tuna upungufu wa bwaro, lakini pia tuna upungufu wa bweni, pamoja na kwamba kuna bweni inaendelea na ujenzi, ni bweni la wasichana, lakini bado tunahitaji kuwa na bweni pia la wavulana. Pamoja na hayo, kwa sababu shule hii ni shule pekee inayotoa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum, ukiachilia mbali vitengo vilivyopo ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime ambao ni viwili, Buhemba na Mtaundu. Hii ni shule pekee ambayo inakusanya watoto wengi kutoka sehemu mbalimbali. Watu wengi wanatoka maeneo ya mbali na shule yetu. Hii inapelekea watoto kukosa baadhi ya masomo kwa baadhi ya siku ndani ya wiki kwa sababu ya umbali wanaotoka. Changamoto iliyopo ni kukosa usafiri. Kama wadau mbalimbali kupitia jukwaa hili niwaalike sasa waone namna ya kutatua hii changamoto kwa njia labda tunaweza tukapata usafiri au gari kubwa au kosta ambayo itatuwezesha kuwachukua watoto asubuhi na kuwarudisha baada ya vipindi. Hii ndio.